Pamoja na wewe
Asante, asante, wasalimie wote hapo.
mama, nawasalimia wote jamani.
Asante sana.
Ndiyo mama, wanakusikia hapa watu mbalimbali, mabendi mbalimbali, Watanzania wote.
Okay, okay. Kwa kweli nawashukuru sana kwa hiyo shughuli ambayo mmeamua kufanya.
Ndiyo mama,
Tushikane tu mkono tutafika. Asanteni sana sana sana.
nashukuru sana. Na leo makundi mbalimbali ya sanaa Tanzania yametamka rasmi Mheshimiwa Rais kukuunga mkono kwenye shida na raha, watapambana na wewe mwanzo mwisho.
Ndiyo. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Rais, tunakutakia kazi njema na mafanikio mema. Usiogope, nyuma yako tupo.
Haya. Haya, waambie wanangu nikitulia nitawaita tupige ubwabwa tu siku moja.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu.
Haya, asante.
Asante.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana. Kila la heri.
Haya mama.
Haya.
Steve Nyerere, tunaona leo watu maarufu mbalimbali kupitia shughuli za sanaa wamekutana na kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tukaona mama ameweza kupiga simu. Kwanza kwa kifupi, ungetueleza hii shughuli ilikuwa inalenga nini na simu ya mama na yale yote ambayo ameweza kuyazungumza siku ya leo.
Cha kwanza, sisi wasanii ni kioo cha jamii. Kikubwa zaidi tunatakiwa kuungana na kuwa pamoja. Leo tumekutanisha sanaa mbalimbali katika ukumbi huu wa Serena. Kuna watu ambao hawajaonana zaidi ya miaka 10, lakini shughuli hii imewakutanisha leo. Hili ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu na ni jambo la sisi wote pamoja na nyinyi waandishi ambao nadhani limewapendeza. Namba 1. Namba 2, jambo hili hatujakurupuka. Tulianzisha Mama Ongea na Mwanao, na leo tumeweka slogan inaitwa Ongea na Mama. Mama Ongea na Mwanao, na leo tumeanzisha slogan inasema Ongea na Mama. Sasa ni muda wa kuongea na mama. Ni muda wa kujadiliana na mama, lakini ni muda wa kushikamana na mama kwenda kwa kasi yake, kwa kishindo. Mama yetu ana 2025 mpaka 30. Sisi wasanii leo tumetamka rasmi tunamuunga mkono kwa pamoja. Na ndio maana unaona zaidi ya watu wote hapa, tumeona watu wa taarabu, tumeona watu wa football, tumeona watu wa singeli baadhi, tumeona kila nyanja tuliwaalika. Nia ni kwamba hili jambo ni la kwao. Ongea na Mama sio mimi, Ongea na Mama ni sisi wote pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri na la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pili tukasema ni nafasi sasa tunatumia kwenye mitandao hii kuitafuta connection. Tunatumia mitandao hii kufanya vitu ambavyo haviviingizii taifa faida. Lazima tukumbushane kama wasanii, tukae tuulizane, why tuna tatizo gani? Kwa hiyo nadhani tunapokutana hivi ni jambo zuri na kukumbushana. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais alikuwa anaona live kupitia television mbalimbali, ikampasa kunipigia na kutoa neno la kuwashukuru kwa kutamka hadharani bila kusukumwa na mtu yoyote kwamba tuko pamoja na nyinyi na tuko pamoja Mheshimiwa Rais pamoja na wasanii wote. Ni jambo hilo tu, hakuna lingine. Wasanii wanapaswa kukutana mara kwa mara, kubadilishana mawazo kati ya sanaa hii na hii, kati ya sanaa hii, ili kujenga umoja ambao unaweza ukatuvusha kutoka hapa kwenda kule. Na ninaamini serikali ya awamu ya 6 inaenda kutengeneza maajabu katika sanaa.
Okay. Labda huenda ulizungumza naye mengine pembeni, labda kuna ahadi zozote ameahidi kwa wasanii au hata waigizaji ama watu wote ambao wamekutana siku ya leo?
Ya Mheshimiwa Rais kaniahidi baada kabla shughuli, kaniahidi kasema anataka kuona sanaa ya Tanzania ina faida kwa watu wake. Lakini pili, anataka kuona msanii anavuka hatua, sio msanii yule tena ambaye tulikuwa zamani tukikaa hivi tunasema jamani, michango michango. Hapana. Na ndio maana ametoa fedha taslimu za kutosha kwa ajili ya kuisaidia sanaa chini ya Wizara ya Utamaduni. Lakini pili, Mheshimiwa Rais kasema kuna haja sasa ya kukutana, nadhani mmemsikia. Kasema sasa anapanga siku tukutane nyote ili tule, tunywe, tupige uchebe. Nini mnaita ubeche? Mkumbuka shishi tena.
Tupige ubeche. Kwa hiyo haya mambo haya yanahitaji kidogo mtu ambaye atakuwa daraja, ambaye ataweza kusema bwana, ili la wote, asiwe mbinafsi kwenye maendeleo ya taifa letu. Na ndio maana leo tumekutana hapa kaka.
Sawa, Steve Nyerere, kuna mawili leo tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe, tungetamani uyaweke sawa. Mojawapo, wakati wa kampeni kulionekana kulikuwa na makundi mawili, mama ongea na mwanae na kundi jingine ambalo lilikuwa lina support upande huo huo wa mama. Leo hii tena baadhi yao hatujawaona, labda hatujui ni kwa sababu ya udhuru wao na nini. Wengine wanaweza kuhisi labda kuna namna nyingine yoyote. Hebu liweke hili sawa kwenye hiyo. Kuna makundi.
Moja ya vitu ambavyo nimefanikiwa, wote wamepewa kadi. Na ndio maana hapo unakuta yuko Davina, yuko nani, wako wengi wasanii. Wapo akina Ntezake, wako akina nani. Hili alikuwa la kwangu, hili lilikuwa la kwao, kwa maslahi yao na kwa kuongeza uzalendo kwa taifa lao. Umeshani, alikuwa la kwangu. Kwa hiyo ndio maana nikatoa pasi kwa kila msanii. Tumewapigia wengine wamesema bwana, kwa mfano akina Mrisho Mpoto wako Dodoma, mwingine yuko Sumbawanga, kuna wasanii wengi wametoka kidogo. Hakuna msanii ambaye hajapewa kadi. Wengine huwezi jua tumegubikwa na mambo mengi hapa katikati. Lakini kibinadamu ndio maana leo umeona sheheni ya watu walivyojaa ndani. Ni kwa sababu hatukubagua. Tumesema kwamba sisi wote tunajenga nyumba moja inaitwa Samia Suluhu Hassan. Ya nini kugombania vitu?
Sawa, hujaonekana kwenye tuzo za filamu ambazo ni tuzo za serikali, na kuna baadhi wanadaiwa kama wanapishana nazo hivi. Hilo vipi? Hebu liweke sawa kwenye hilo, sababu ndo mara ya kwanza tunaona zimeanzishwa na baadhi ya wasanii washakutana kwenye vikao viwili vitatu ambavyo Steve Nyerere hatujamuona, na tunajua wewe ni mdau mkubwa kwenye tasnia ya filamu.
Sipo kwenye ajili ya tuzo ya filamu hapa. Nipo kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan. Sasa ukichanganya madawa utakuwa hatutengenezi. Hapa tupo kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan.
Lakini ni
Siku ya ongea na mama. Sasa tukianza kuchanganya huyu mambo ya filamu, sijui mambo ya nini, mambo ya nini, hapa tunasema tuna including sanaa yote. Hatuongelei sanaa hii moja, tuna including matabaka mbali mbali. Kwa hiyo mimi nasema hiyo mambo mengine sio.
Jamani, habari za jioni. Kwanza nimewamisi sana. Nimefurahi kwamba leo nimepata heshima ya kuja kuwaona. Kwa hiyo nilikuwa nimewamiss na nimefurahi kwamba jioni ya leo tuko pamoja. Asanteni sana. Sijui kama nina neno kubwa la kusema. La kwanza nishukuru kwa heshima niliyopata ya fursa ya kuwaoneni, lakini la pili niwapongezeni sana kwa uamuzi huu mlioufanya mkubwa sana kwa nchi yetu ya kuamua kuongea na mama yetu. Nina hakika mama yetu ni msikivu, usiku huu atatusikia, na kwa tabia yake nina hakika atatusikia. Sasa kwa kifupi niseme kwamba ukiwa hapa mjini ni rahisi sana kutoona mambo makubwa ambayo anayafanya mama. Lakini mimi ni mbunge na ni mbunge wa vijijini. Niwaambieni ushuhuda mdogo sana, kuwathibitisheni kwamba mama anaupiga mwingi sana. Na kwa sababu kwa tabia yangu mimi mtu akifanya vibaya sishindwi kumwambia. Leo nathibitisha kwamba mama anafanya vizuri. Kule nakotoka, mimi natoka jimbo moja kijijini sana linaitwa Mtama, Lindi kule. Kwenye nimeona hapa mmeandika miundombinu. Kwenye miundombinu miaka yangu mitano ya ubunge, serikali ya awamu ya tano wakati huo tulikuwa tunapata milioni 400 kwa mwaka kwa ajili ya kujenga barabara vijijini. Kila mwaka tunapata milioni 400, wastani wa milioni 400 400. Na kwa sababu barabara ni nyingi ilikuwa inakuwa shida kidogo. Mama Katika kipindi cha miezi 8 ambayo amekaa madarakani, miezi 8, sikilizeni vizuri, miezi 8 ameshaleta bilioni 2.3. Maana yake ni mara 5 ya fedha iliyokuwa inakuja kwa mwaka mmoja, na uongeze na milioni 300 juu yake. Kwa hiyo akitokea mtu ana mashaka ya kumuunga mkono mama, basi huyo ana wazimu wake mwenyewe, kwa sababu mama anaupiga sana. Lakini leo mama amezindua kampeni ya maendeleo kubwa sana pale Dodoma. Amepata trilioni 1.3. Hizi pesa amepewa, amezitafuta huko alikwenda kuzunguka, amezipata. Hizi pesa zinakwenda kujenga madarasa mapya 15,000, 15,000. Inakwenda kujenga hayo madarasa mapya ya shule za sekondari. Kwa hiyo watoto wetu wote watakwenda sekondari mwezi wa kwanza, wala hakuna mashaka. Na hata mkimuuliza jinsia atawaambieni. Lakini wanajenga, kuna vitu vinaitwa shule shikizi zaidi ya 3,000. Inatengeneza madawati 462,795. Inamalizia shule za VETA 32. Ina magari ya kuchimba visima. Kule vijijini kuna shida ya maji, visima magari 25 ya kuchimba visima, mitambo mitano ya kujenga mabwawa ya maji, kujenga ICU 72. ICU ni yale maeneo wanakwenda kuwekwa wale watu ambao kidogo wanataka kutuondoka, sasa tunawarudisha duniani. Lakini kuna magari ya wagonjwa ambulances zaidi ya 395 kwa nchi nzima. Mifumo ya oxygen, na mnajua kuna COVID kidogo inapiga piga hodi hapa. Kwa hiyo mifumo ya oxygen kwenye hospitali 82, ukienda unaumwa basi wanakuwekea oxygen. Mitungi ya gesi 4640, mitambo ya kuzalisha hewa ya oksijeni 40, vitanda vya wagonjwa 2700, x-ray za kisasa 85, CT scan 29, MRI katika hospitali zote za kanda, kusimika vinu 44 vya kutengeneza hewa ya oksijeni, kununua ventilators na kadhalika. Sasa trilioni 1.3 amezindua mama leo pale. Kimsingi mama anaupiga mwingi sana sana sana. Sasa kwa kifupi ninachoweza kusema, mama ameamua kutafsiri ukuaji wa uchumi kwenye maisha ya watu, kwa sababu hizi shughuli zote nilizozitaja zinaenda kugusa maisha ya ndugu zetu huko vijijini, zinagusa maisha ya watu wetu huko. Sasa na kingine kimesemwa sana wakati fulani hapa, alikuwa anasema vyuma vimekaza, eh? Mama amelegeza sana, maana hizi hela zote zikienda kule kwa wakandarasi, mzunguko wa fedha utaongezeka. Kwa hiyo mimi nawaungeni mkono kwamba mnamuunga mkono mama, na mimi ni wasihi ni msanii mwenzenu, tumuunge mkono mama kwa kazi ambayo ameifanya kwa miezi 8. Tukimpa amalizie hii miaka 5, tumuongezee na mingine 5, 2025, atupeleke mpaka 2030. Kama kwa miezi 8 ameyafanya yote haya, tukimpa miaka 10 mambo yatakuwaje? Lakini mama msikivu na mwema, baba kidogo alikuwa mkali mkali, lakini mama ana ukali kwa wale wanaofanya vibaya, lakini mpole na ana moyo wa huruma sana. Mimi ni wasihi kwa unyenyekevu sana, tuendelee kumuunga mkono, tumsaidie. Na mimi sina shaka, najua yako mambo yenu ambayo mengine yaliishia njiani. Ziko sera mbalimbali, sheria mbalimbali. Kwa namsikia hapa nani yule Mzee Yusuf alikuwa anazungumza Mambo fulani fulani hapa. Haya mambo yanahitaji mabadiliko ya sera na sheria. Safari ni hatua, alikoanza mama kuzuri. Niwahakikishie tunakokwenda ni kuzuri. Mimi mbunge tena mjanja, tutapigana kuhakikisha mambo haya yanakwenda. Kwa hiyo nawashukuruni kwa heshima mlionipa. Steve alikuwa ananiuliza, kaka, mbona umepotea sana? Nikamwambia duniani kuna wakati fulani upepo ukivuma sana, ukiuangalia mwanzi unalala chini hivi, upepo ukipita mwanzi unainuka, unaendelea na maisha, si ndio? Upepo ukiwa mkubwa sana, tai anapanda juu sana alafu anatulia. Upepo ukitulia tulia anashuka. Nadhani mmenielewa. Upepo umetulia, basi tunaendelea na maisha. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.